Assalamu alaikum warahmatullah. Huu msahafu unaitwa The Quran Reading Pen au maarufu unaitwa msahafu wa peni. Unakuja na peni kama hichi ambacho ukiweka sehemu yote katika msahafu unajisoma wenyewe. Pia tutakuja kuona kwa mfano huko ndani, lakini pia inakuja na vitabu hivi hapa ambavyo takriban ni vitabu 16. Vitabu hivi vimewekwa kama kitabu cha hadithi, zimewekwa hadithi, unabonyeza namba ya hadithi inaanza kujisoma katika ile peni. Wacha tuangalie ndani inakuja vipi. Haya, ndani inakuwa kama hivi, inatoka na hii peni yenyewe ambayo inakuwa kama hivi, inakuja na charger, inakuja na hii USB yake na earphone. Pia inakuja na msahafu, kuna size kubwa na size ndogo, na pia inakuja na vitabu ambavyo ndio hivi hapa 16, ikiwemo Qaida Nurania, Riyadhus Salihin, Sahih Bukhari na vitabu vingine, na kuna kamusi dictionary. Na ukitaka kuanza kutumia unachukua hii peni unabonyeza hapa kwenye on na off, unabonyeza kidogo kwa muda itawaka. Ikianza kulia bismillah, maana yake ndo ishawaka. Kwa hiyo ukifungua msahafu wako kuna option tofauti tofauti pembeni humu zimewekwa. Kama unataka isome tajwidi, ujue maana kwa Kiswahili, kwa lugha tofauti, yani tafsiri zake kwa Kizungu, kwa Kifaransa, kwa Kiurdu, kwa lugha nyingi zimewekwa lugha pale. Pia kuna mashekhe ambao wanasoma mashehe tofauti tofauti, zaidi ya mashehe 10. Unaweza ukaona huku mashehe
الحصري الحذيفي. ضع القلم. عبد الرشيد صوفي.
hao ni miongoni mwa wasomaji ambao wamo humo ndani.
الدكالي محمد العالم. Word by word voice. تلاوة كلمة كلمة.
Hii ukiweka hii inajisoma neno neno,
لتجدن.
ili kama unataka kufanya mazoezi. Pia miongoni mwa mashehe wamo ni Sudais.
عبد الرحمن السديس.
Kwa hiyo hii kokote utakapoweka itaanza kujisoma. Ukiweka hapa